Ahlan, ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV. Karibu tena, kipindi chako ni Arocho's Corner ambapo tunaangazia jumla ya mechi sita. Siku ya Wednesday mechi moja, Jumamosi mechi tatu na hatimaye siku ya Jumapili tunakusudia kuangazia mechi hiyo moja. Na kama kawaida ndani ya kipindi niko na weledi Dennis Oliech aliyekuwa nahodha wa timu ya Taifa Harambee Stars upande wa kushoto, na katikati mwa uwanja tuko naye mwanahabari wa masuala ya michezo Curtis Wakije. Karibuni jamani katika shughuli. Nitaanza na wewe Curtis.
Naam.
Mechi kubwa, vijana wa Wolves anapiga dhidi ya Arsenali. Hey, jamani, hii mechi ni kubwa.
Hey, inaweza kuwa kubwa ikiisha. Ikiisha inaweza kuwa kubwa.
Ndio maana nimeanza na Curtis, manake najua una maneno mengi. Curtis, mechi hii unaionaje?
Mechi hii kwa kweli tumeongelea matope ya Arsenali. Nilisema matope yatakuwa na kukwama ni kawaida, lakini kwa mechi hii nitawapa ushindi.
Arsenali ushindi.
Ushindi watapata mabao 2-0.
Dennis, mara ya mwisho vijana wa Wolves walimfunga Arsenali mara mbili kwa mpigo msimu mmoja, ilikuwa ni mwaka 2021. Tangia pale mechi 9 Arsenali amemfunga mwana Wolves. Hii mechi unaionaje?
Arocho, Arsenal our worry about Wolf. Wana worry about Man City. Tuko hapo 4 point. Hawajali about Wolf. Wana worry City. City wakikuja juu itakuwa shida. Mimi naweza penda Wolves washinde, lakini kwa experience ya football Arsenal tupe Arsenal. Lakini mimi as a City nataka Wolves wa draw.
So unaona kwamba ni mechi ambayo atapata ushindi mnono mwana Arsenal.
For experience Arsenal, but for City fans tunataka iende draw.
Haya, Dennis hajatoa kauli yake, anasalia kusimama katikati. Tuone mambo yatakuwaje. Tusonge mbele Jumamosi ambao pia vile vile tunaangazia mechi tatu. Tuanze na mechi ya Aston Villa na Mona Leeds, mechi ambayo inakuja na mapema. Curtis, inakuwaje?
Naam. Aston Villa moto baridi, moto baridi. Mechi ya mwisho wamefungwa na Newcastle, pigwa 3-1 hapo katika kile kikombe, lakini tukifuatilia vizuri ni kwamba nasema hii mechi ndawapa ushindi.
Aston Villa anapata ushindi.
Aston Villa watapata ushindi mabao 3-0, watarudisha ile confidence ya kusukuma pale kwa ligi, na najua target yao ni Champions League.
Okay.
Lakini wanajua nafasi ikitokea ligi pa wanapita nayo.
Wanaiwai. Dennis, kama kuna timu ambayo inaipatia timu yako ya City msukumo pale ni Aston Villa, lakini ubaya anasuasua, kuna siku anashinda, anafungwa na Everton. Inakuwaje?
Watashinda hapo, hakuna kuongea mingi. Aston Villa 3-0.
Aston Villa 3-0.
Yep.
Ehe, tusonge mbele. Chelsea yuko nyumbani dhidi ya Burnley. Ndasalia na we Dennis. Hii Chelsea siamini kwamba uko nyuma ya Manchester United kwenye jadwali. Ni nini inatendeka Chelsea?
Chelsea wanafunga. Chelsea, unakumbuka Chelsea wako na squad mbili. So Chelsea watashinda vizuri 3-1.
3-1.
Yep.
Curtis, mchezaji yoyote ambaye unaona ataibeba Chelsea katika ngarambe hii?
Tumeona Cole Palmer amerudi, anacheza vizuri, ameongeza nguvu pale mbele ambapo tumeona hapo ndio kumekuwa na shida sana, na kuja kwa ujio wake utasaidia timu, maanake mara mingi unaona mabao kupata ni shida, lakini tangu arudi alirudi na hat-trick yake safi.
Ndio.
Tunaona anacheza vizuri mpaka Manchester wameanza kumeza meza mate pale nini, kumetokea 2-3 wanamtaka Chelsea, amesema hauzwi pesa yoyote, lakini atasaidia sana Chelsea kusukuma angalau apate nafasi pale Champions League.
Nasalia na wewe mechi ya mwisho ambayo tunaangazia siku ya Jumamosi, City nyumbani dhidi ya Newcastle. City wamefanya usajili ambayo kidogo inaonekana inaleta matunda. Gueye anacheza vizuri sana pale nyuma, alafu pia ukimwangalia Semenyo anapiga mabao.
Semenyo. Semenyo.
Yuko vizuri.
Curtis, kabla nisikie maoni ya msemaji wa City, waonaje mechi hii?
Kama kawa hizi ndio mechi Newcastle wakisikia wanacheza wanapiga makofi, wanapenda mechi kubwa. Kwa hivyo umetaja Man City, usajili wao mzuri. Gueye amesaidia pale nyuma, wamekuwa wakitoboka sana, Na ameleta stability. Lakini kwa mechi hii kwa bahati mbaya itaisha sare, watu wa goal goal waweke senti zao pale.
Ala, ala, sare kwa sasa.
Moja kwa moja. Moja kwa moja.
Dennis, naona unawashwa.
Namwimbia wimbo tunayo Semenyo hamtamweza.
Aya.
Tuna Semenyo, tuko na Haaland, tuko na Foden. Hapo watu watatu ni wabaya. Tutapata bao. Na usipotaka kujua, maybe ni vile siwezi sema Newcastle wako na ni Champions League playoff, watakuwa wamechoka. City tumepumzika. Tutawakula 3-0.
Haya, umesikia wadadisi wanavyosema kuhusu mechi hizo Jumamosi. Tusonge mbele Jumapili ambapo tuna ratibu mechi mbili. Kwanza Nottingham Forest nyumbani dhidi ya Liverpool. Curtis, ni watu wako. Hii ni namba 4 ama namba 5 ama namba 6?
Sisi top 4 tuko sawa. Ligi tushaachilia.
Ndio.
Lakini ukifuatilia vizuri Nottingham Forest wamekuwa wakitusumbua kwa muda mrefu, na kwa hivi sasa timu iko imara, kila mtu yuko. Watu walikuwa wanasema Salah ameisha, lakini Salah tangu atoke Africa Cup of Nations amepata assist zake 4 na amepata bao, anacheza vizuri. Kwa manake siku yote Salah yuko, madefender watamwangalia yeye. Kwa hivyo wengine watapata nafasi, akina Ekitike nafasi iko, Gakpo pia ameamka. Kwa hivyo mambo mazuri, mechi itashinda ingawa tutafungwa, manake nyuma sijui kuna nini. Kwa hivyo mechi itaisha 2-1. Watu wa goal goal.
GG.
Ni nani watafungwa?
Kwani ufuatilii? Ama wewe unataka sisi tufungwe? Na mimi nasema tunashinda.
Oh, sawa.
Liverpool wanashinda 2-1.
Sawa.
Waionaje mechi hii Dennis?
Liverpool watashinda 2-1 experience. Niko na Curtis, mimi namuunga, lakini ikifika upande yangu haniungi. Haina shida. Liverpool watashinda 2-1 experience.
Liverpool alipata ushindi kuambatana na Dennis. Tuingie katika North London Derby ambayo ni dabi ya 189 wanapokutana hawa wawili Tottenham na mwana Arsenali. Dennis, hii ni dabi.
Yep.
Wengi wanasema kwamba hapa kazi ipo. Mtizamo wako?
Hapo mimi naipea sare. Bao 1-1.
Sare 1-1.
Siwezi taka Arsenal washinde, hiyo gap itakuwa kubwa sana. Sare 1-1.
Curtis, North London Derby, wengine wanaona kwamba huyu Tottenham anayumba yumba, lakini bado dabi ni dabi.
Dabi ni dabi, hata mtu akiwa namba ya mwisho, huyu mwingine anaongoza, mechi inakuwa tofauti sana. Lakini ukitaka kupelekwa hospitali ni kumtegemea Tottenham au ICU direct.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo kwa ndugu zetu wanaotusikiza, mwekea Arsenal, manake atapata ushindi wa bao 1-0, lakini jasho litatoka kweli.
Haya, mara ya mwisho timu hizi mbili zilikutana ilikuwa mwezi wa Novemba mwaka jana, ambapo mwana Arsenali akapata ushindi mnono wa mabao 4-1. Shukran za dhati kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Tunatia kikomo, lakini tuna imani kwamba utaungana nasi katika wiki inayokuja katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Wakati unapobet, tafadhali bet responsibly, manake OdiBets tunakujali wewe.